Kuwa wewe mwanzilishi wa uzima wetu ni wewe, mwanzilishi wa wokovu wetu ni wewe. Jina lako liinuliwe zaidi ya majina yote. Umepewa jina kubwa ambalo mbele yayo kila goti litakunjwa na kila ulimi ukiri kwamba wewe ni Bwana. Haleluya.
Jambo mkutano. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa yote mema anatenda kwetu. Kipekee tunaendelea kumshukuru kama anatuwezesha tena kuwa machoni pake. Amen. Alafu bila kukawia tutafungua Biblia zetu na tusome katika barua ya Paulo kama ilivyoandikwa na barua ya Paulo ya kwanza kwa Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 na mstari wa 23. 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 23. Kama tumepata basi tusome. Biblia inasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi, nafsi zenyu, roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Neno la Bwana. Ni hii ndiyo shairi ya msingi ya somo letu la leo, wakati ambapo tungali bado katika fievre ama shamra shamra hizi za Pentecost, na tukasikia ndani mwetu kukumbushana moja ya kazi za Roho Mtakatifu. Na somo letu linajengwa ama linasimama katika neno hili ama barua hii na semi haya ambayo Paulo alikuwa akiandikia Wakristo wa Tesalonika. Kwa habari fupi, wa Tesalonika ni mji mdogo sana ndani ya nchi ambayo inaitwa Greece. Greece tunaijua, kunakuwa Ugiriki, kunakuwa vile zinajulikana Athene, kunakuwa vile zinajulikana Corinth, na kuko moja ndani inajulikana Tesaloniki. Wakati Paulo alikuwa alifanya habari za Injili kwa safari yake ya pili, ndio alifika pale kwa muda wa miezi ngapi tu, mwezi mmoja, mwezi mbili sijui, na alichapa Injili na kanisa ikaanziwa pale, lakini nyuma akapata shida kwa katoka vurugu, alafu Paulo akasogea kidogo akaenda Corinth, na apartiri ya pale njo alipata habari ya ile wale Wakristo wapya ambao walikuwa tayari wamepokea neno na namuna wanaendelea mzuri. Alafu saa yenye Timotheo alikuwa iko anatoka Athene kwenda kule Tesaloniki, Paulo akaandika hii barua ili apate kujibia kwa maswali fulani ambayo Wakristo hawa wapya walikuwa wakijiswali kuhusu wafu, kuhusu ufufuko, kuhusu kurudi kwa Kristo. Na Paulo alijibia kwa yale maswali, lakini kama vile mchungaji, kama vile mtumishi wa Yesu, akakazia kwa neno ambalo linahusu utakaso. Na hiyo ndiyo lengo ama shabaha ya barua hii ya Paulo kwa Wathesalonike. Na somo letu kwa leo tukaipatia jina ama kichwa kusema Roho wa Mungu ndani ya watakatifu. Roho wa Mungu ndani ya watakatifu, ama tena kwa matamshi mengine ningesema maisha ya utakaso. Tulisikia, turudirie mambo haya kama vile namaliza kusema Paulo alikazia sana hapa. Tena namaliza kusema tungali bado katika hali ya kukumbushana ama ya kufurahia kazi za Roho Mtakatifu kwa muda huu wa Pentecost. Ni ile inatupelekea tena kurudiria na kukazia mambo ambayo inahusu kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya watakatifu ama ndani ya kanisa ama ndani ya Wakristo. Kwa nini tuzungumzie mambo ya utakaso? Pourquoi revenir sur ça? Kwa kweli kama vile namaliza kusema, hakuna kanisa bila utakaso. Kila mtumishi, kila pasteur, kila mtumishi, je voulais dire, hauwezi zungumzia kanisa bila kuzungumzia utakaso. Najua takumbushana ya kwamba neno utakaso na neno kanisa yote inatoka kushina moya. Natafuta kusema yote inakuwa na maana moya. Inamaanisha vile tunajua kanisa inamaanisha kuwekwa kando, kundi lililowekwa kando kwa ajili ya Bwana. Tunajua ile definition ya kanisa. Je voulais natafuta siku wajulisha ya kwamba neno watakatifu kwanza, watakatifu ni kusema waliowekwa kando kwa ajili ya Bwana. Kwa kuelewa ile, mtakumbuka ya kwamba wakati Paulo iko nazungumzia kanisa, iko naandikia kanisa, mara anasema kanisa lililoko mahali fulani, mara tena anaweza akasema kwa watakatifu walioko mahali fulani. Siwe kama mnasomaka ile au tunakumbuka ile ndani ya Biblia, wakati ambapo tunasoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12, pale Paulo anatumia neno kwa kanisa lililoko. Lakini wakati tunasoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa kwanza, Paulo anatumia neno kwa watakatifu walioko. Ni kusema utakaso ama watakatifu na kanisa ni neno moja. Tunafuatana wa Kristo. Ndio sababu lazima tuelewe ya kwamba wakati banasema mtakatifu fulani, najua kuna kwa ingine imani ambayo inasema hauwezi kuwa mtakatifu wakati bado ngali chini ya jua, lakini utakatifu yenye tunasema hapa ni ile ya kujua ya kwamba watakatifu ni wale ambao walikuwa wenye dhambi alafu wamekombolewa ndani ya damu ya Yesu Kristo, wamewekwa kando kwa ajili ya Bwana Mungu kupitia kazi ya msalaba. Wale vile vile wanaitwa watakatifu. Na kama vile namaliza kusema, hakuna kanisa bila utakaso. Ndio sababu ujumbe wetu wa leo unahusu kuhusu utakaso. Na nitaongeza tena wapendwa, kukumbushana ya kwamba wakati tunazungumzia utakaso, nakuwa nafurahia sana rafiki yangu, ndugu yangu, kolegi yangu Innocent, wakati anarudiliaka mara mingi sana, hata kanisa hii kwa jumla utafata, lakini yeye anatiliaka mkazo, na mimi nasikia nisema na ujasiri, anagusiaka sana hii neno utakaso. Mchungaji wetu anagusia sana hii neno utakaso. Nitafuta wakumbusha ya kwamba mafundisho, mahubiri, neno la utakaso kwa kanisa haikuwake mafundisho ya hukumu. Watu wanaweza kusema hapana, mbona huyu anazoea hukumu, mbona wewe unajiona wewe ndio mtakatifu tu na wengine. Usihukumu, usije ukahukumiwe chini ya jua. Wapendwa, mafundisho ya utakaso ndio mafundisho ya kanisa. Nagusia pale tena, mafundisho ya utakaso ni mafundisho ya upendo, sio mafundisho ya hukumu. Ni wale unaopenda ndio unakemea. Mungu anatuambia vile, sema wale ninaowapenda ninawakemea. Wakati ambapo mtu haujali akifanya venye haviwezekani unamwachaka, lakini ule mwanajali, ule mwanapenda, ule mwanajua, ukisikia venye unafanya unasikia ndani yako umkumbushe kurudia kwa njia sawa. Kanisa tunafatana. Na hiyo ndio sababu tunakumbushana ya kwamba acha kila leo wakati tutakusanyika tusikuwe tunakosa kukumbushana, kuambiana juu ya utakaso. Na leo tunakwenda kuzungumzia utakaso ama kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, ndani ya watakatifu. Na kugusia hii mambo Ingine neno ya pili nitafuta kuwakumbusha, kuelezea, tuelewe ya kwamba wakati Kristo anasema msifanye lolote, mungoje mtakapojazwa, mtakapopokea Roho. Wakati Kristo anasema nakwenda, lakini ndawatumia Roho, mimi siende sibaache, hamtabakia peke yenu, Roho Mtakatifu atawajia. Natafuta kukumbusha Wakristo ya kwamba tunaweza tukaomba na kweli Mungu anatujibiaka ili nifike hapa mbele kwa madhabahu nihubiri na upako Roho juu yangu, niimbe, nifanye karama zote na upako, nifanye kazi zote za Mungu na upako. Hiyo ni kweli ninafanyika kwa sifa za Mungu, lakini kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu kwa Wakristo, je voulais souligner là-dessus, nitafuta tia mkazo pale, mission première ya Roho Mtakatifu kwa Wakristo ni kufanya nini? Ni kuwatakasa, ni kuwaprepare, kuprepare bwana bibi harusi. Hiyo ndio mission ya kwanza ya watakatifu. Tunafatana? Ni kusema wakati ambapo tunazungumza kwa ajili ya kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, aseme tuko natafuta kumbushana ya kwamba Roho Mtakatifu kwetu alitujia ili atutengeneze, ili atutayarishe, ili tufikie siku ile ya Bwana tukue tuko tayari. Na kututayarisha, kututengeneza sio kazi nyingine isipokuwa ile kuendelea kututakasa siku kwa siku. Nafurahia neno ambao Paulo anaandika kwa kitabu ya Warumi sura yake ya 8 na mstari wake wa 29, anasema wale waliojulikana, donc wale aliowajua tangu misingi ya ulimwengu. Na anaendelea kusema pale, aseme wale ambao alitia kando, alifanya nini? Anaendelea kuwatengeneza ili wapate kufananishwa kuwa kwa mfano wa Bwana. Na anaendelea kusema tu Paulo katika kitabu ya Wafilipi sura yake ya 4 mstari wa 13, anakwambia ya kwamba koterme mwa anasema pale kwa ile sijui mkiswahili bane prononcer nini, lakini mfrançais banasema mpaka siku tutafananishwa na Kristo, à la stature de Jésus-Christ. Tunafatana? Ni kusema lengo la Roho Mtakatifu ni kila leo, kila leo kututakasa, kututayarisha mpaka tufikie a stature, tufikie kufananishwa, tufikiwe na kiwango ile ya kuwa kama vile Kristo Yesu. Tunafatana wa Kristo. Alafu hiyo ndio Roho kazi yake ya kwanza. Nilisema ya kwanza, sikusema kazi moja tu. Nikusema Roho Mtakatifu anakuwa na kazi nyingi, sawa vile tunamaliza kuzungumzia, lakini tulitafuta souligner pale ya kujua ke la mission première du Saint-Esprit mukanisa ni kutengeneza, kuandaa bibi harusi, kumutakasa kila leo, kila leo mpaka afikie kiwango ya kufananishwa na bwana harusi ambaye yeye ndiye Yesu Kristo. Mpaka pale tunafatana wapendwa. Alafu basi Roho Mtakatifu ndani mwetu wakati ambapo ametujia anatumika namna gani? Mbele tumfikie pale kujua namna Roho Mtakatifu anaenda anatumika ndani mwetu, namna anaenda kila leo kututengeneza, kututakasa ili tufikie kiwango ya Yesu ya kuwa kama vile Kristo mpaka ile siku ambao tutachukuliwa. Tunakumbushana ya kwamba katika ile yote Roho Mtakatifu kama vile Mungu peke yake, kama vile Yesu peke yake, mode yake ya operation halazimishi. Tunafatana, hajiempozaki. Okay? Iko tayari kutusaidia, iko tayari kutuimarisha, iko tayari kututakasa, lakini habifanye kwa kushurutisha, kugato. Anaifanya akitumika, akikopere na we peke. Tunafatana? Na ndio mode operatoire ya Mungu hata katika hali ya utakaso. Ndio sababu utakuta wakati tungisema Roho Mtakatifu kazi yake anakuja kututakasa, lakini vile vile tena Roho Mtakatifu anahitaji na wewe utumike kwa ajili ya utakaso wako. Tunafatana? Ukopere naye. Jo hata kuya hata jimpose. Biblia inatuambia wakati tunasoma nafikiri kitabu ya Waebrania sura 12, Na mstari wa 14 anasema sanctifiez-vous, aseme tutafuteni kwa bidii. Kiswahili sijui inasema nini.
Tafuteni amani na watu wote na utakaso, pasipo huo hakuna yule atakayemwona Mungu.
Aha, endelesha. Aha, tutafuteni
Amani na watu utakaso.
amani na watu wote na utakaso. Na utakaso. Biblia inasema tutafute, yani sasa ile ni eforo yangu na bidii, nitafute amani na nitafute vile vile utakaso. Yani kazi ya utakaso, Roho Mtakatifu anafanya kazi, lakini na mie tunafanya kazi pamoja naye kwa ajili ya mie nitakasike. Tutafikia namna gani? Tutafika hapa mbele namna gani tunatumika na Roho Mtakatifu kwa kazi ile. Dairi na hiyo ndio shabaha mafundisho yetu ya leo. Katika tu ile tu ya kuonesha ya kwamba uungu wote, iwe Mungu Baba, iwe Yesu Kristo, iwe Roho Mtakatifu, hawatushurutishe mkitu. Ukisoma tena Wafilipi sura yake ya 2 mstari wa 12, aseme katika wokovu wetu, Biblia inasema aseme itimizeni wokovu wenyu. Mkiswahili wanasema nini? Mfransa mimi nafurahia pale. Papa Innocent. Wanasema kwa Wafilipi sura yake ya 2 mstari wa 12.
Inasema basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwa, itimizeni wokovu wenu
Ndio. Aha. Aha. Itimizeni, okay.
mwenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Aha. Aseme itimizeni wokovu wenyu mwenyewe. Yani wakati wanakwambia utimize, donc ilianzishwa quelque part, sawa? Lakini na wewe mwenyewe sasa utimize wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Natafuta kuinsiste là-dessus kusema ya kwamba wapendwa, tumepewa Roho. Bwana Yesu amekwisha kufanya kazi yote, lakini yenyewe inabakia na yenyewe inashinda wengi katikati yetu, wengi katika wafuasi wa Kristo katika kanisa ya leo hawakuelewa ya kwamba Roho Mtakatifu hatafanya vyote. Hatafanya vyote. Lazima na shie tumrahisishe kufanya kile ambacho alikuja kufanya kwetu. Na nyuma tutamalizia somo hili, mtaona kutakuwa faida wapendwa. Acha mbele ya kufikia pale kwanza, wakati nasema ya kwamba Roho Mtakatifu yeye hakuja kufanya kitu peke yake ama kwa kingufu ndani mwetu, bali anatusii na shie tushiriki, tukopere naye kwa ajili ya kazi ile ya utakaso. Multimedia sijui kama kule lubiko wanaona kuko dessin moya yenye inabidi tukumbushane. Nafikiri niliwahi kuleta somo ina tungali kule Kangambo, na ni somo hii ambayo tunakuta katika kitabu hii tunamaliza kusoma ya Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 13. Sijui mko mnamuona pale mbele. Asante. Katika picha hii unakuta namna utatu wa kianadamu inafanyika. Kama vile tunasema kunakuwa utatu wa Trinité divine wa Mungu, lakini mwanadamu naye anakuwa katika maumbilo matatu. Kunakuwa ile mimi niliita utatu ya kianadamu, je ne sais pas. De toutes les façons, tuelewe ya kwamba wakati Mungu, ndio vile Biblia inatuambia hapa, mtu namna aliumbwa anakuwa na sehemu ya kwanza ambayo inaitwa roho, inaitwa esprit mu français, ile haionekani. Kunakuwa sehemu ya pili ambayo inaitwa ame ama nafsi, nayo haionekane, na kunakuwa sehemu ya tatu ambayo inaitwa mwili, ndio hii tuko nayo hapa. Nikirudia haraka haraka na kupita mbio mbio kwa somo hili, siku tulifundisha kule na pale, mimi nashukuru ndugu ambaye anaita mtumishi mmoja wa Mungu sana ambaye alitumika jambo hili, banaita nani, Ochman Eli anakuwa Korean, ndio mwenyewe alifafanua sana jambo hili. Alafu hii inaitwa mwili hii tunaona hapa ndio inatutia uhusiano na ulimwengu ambao unaonekana kupitia mwili. Tunaona, tunasikia, tunagusa, tunafanya nini, ile tuliita mkifransa les cinq organes de sens, ni mwili. Mais lakini ile inaitwa nafsi ama ame ndio inakuwa ndani, tuite mausia, si ndio? Hisia. Mkifransa mule muko ndani Emotion, volonté, intelligence. Na kunakuwa sehemu ya tatu. Hii emotion, volonté, intelligence ndio inatuunganisha na ulimwengu usioonekana. Wakati nasikia sauti, hautaigusa, hautaiona, lakini unasikia, si ndio? Kuna vitu vingine mpepe iko inapita nini, hiyo inapitika ndani ya vile vitu visioonekana. Na sehemu ile ya ndani sana, ile ambayo inaitwa esprit, ndio yenye inatupatia ile inaitwa upatani, communion. Communion c'est quoi? Ushirika. Na ushirika hii haiko communion fraternelle, lakini ndio inatupatia ushirika na muumbaji. Wakati tunagusia ushirika siku ile na mtaa leo, ndeza kuambia ya kwamba unaona telefoni tuko nazo. Hii telefoni tunaona ni parti, haiko hii telefoni, haiko ikuwe Android ikuwe yenye mnaona, haiko ile ndio inatuma seke tusumulie mzuri. Kuna kuwa kitu mwa kenye hatuwezi kugusa, kenye hatuwezi kuona. Ile inaitwa logiciel. Kama ni logiciel, kama ni nini, kama ni ha? Batu ya nani ba telecommunication wanaijua. Iko immatériel. Na ile logiciel iko loge, sijui tunaipata au travers ile tunaita carte SIM et consort. Yenye inatupatia, inatutia en contact. Que ce soit hapa banatupatia mega, banatupatia nini, ces gens-là ne vous en faites pas. Haiko hapo ndio banatupermettre chez tuzungumuze wala vyote vinapitika kunani ku au travers ile nani communication internet wala hii telefoni tunazungumzia. Kuko satellite kule yulu ambayo mambo yote iko centralisé kule. Que ça soit benye banatuma ma information, sa vile ma radio manini, meme wewe mwenye ulituma message yako, ile message inaenda kule ku satellite, na kule ku satellite njo shie tunaitwa ba récepteur, tena tutaitosha kule. Donc tout se passe au niveau de la satellite kule yulu kule. Alafu banasema ma connexion ma nini ile bale banatufaciliter, bana faciliter ule source kutuma information yake ifike kule, bana faciliter shie ba récepteur ama shie tutaitumikisha kutosha ile information kutufikishia. Nitafuta kusema nini? Nitafuta kusema ya kwamba wakati wowote hata ningelikuwa na telefone mzuri, lakini kama siko connecté kule kwa ile satellite, ile telefone ndaifanyisha vile mimi napenda, na itakuwa jouet, itakuwa calculatrice, itakuwa nini, lakini haitakuwa tena na sense yake na itakuwa na faida yake yenye iliumbiwa. Tunafatana wapendwa? Natafuta kusema ya kwamba wakati hii tulita ushirika hapa na muumbaji wetu, kama tunaita Mungu, kama Biblia inasema tumungue mtu kwa mfano wetu, uungu unakuwa ndani yetu, inakuwa katika hii ushirika yenye tunaonesha hapa. Na ushirika huu unapatikana ndani ndani sana ya ile sehemu ambayo tunaita roho. Na mkifransa sasa tukikamata hii roho yenye tunasema hapa conscience, communion na intuition, tukichanga na kitu kinaitwa intelligence, njo yenye ina former ce qu'on appelle cœur. Sitaingia mwa ile detail yote, lakini tafuta kugusia kitu moja kwamba mambo yote yanapitika ndani kwanza ya umu ya hii roho. Wakati tunampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, penye biko banafata banaona ile shema kule yulu, mahali anakuya ungu inakuya inastarehe ni ndani ya moyo ya roho yetu. Tunafatana wa Kristo. Roho Mtakatifu anakuya anabakia mule, Mungu Baba, Mungu Mwana, bote banakuya banabakia mule, banafanya kikao ndani mwetu kupitia yuyu roho. Na alafu itafika muda ambapo pale tufatani mzuri, yule Roho Mtakatifu mwenye alikuya likaa ndani mwetu inabidi alishwe, inabidi naye apewe ile ambayo inahitajika ili apate kupanuka. Tunafatana wa Kristo. Na wenda tupataka hata kuingia ndetae mwa ile, na kitu ambacho inakuwa inamfanya apanuke, apanuke, anenepe, sio vitu mbili, inakuwa tu ni neno la Mungu, inakuwa maombi. Kupitia neno la Mungu, kupitia maombi, yule mtu wa ndani anaenda anapanuka, anapanuka, anapanuka. Iko sawa vile mumea ambayo inaenda inapata mboleo, inachipuka, inachipuka na kisha inaanza zala matunda. Tunafuatana? Na ile matunda sa Roho Mtakatifu ataizaa, hataizaa mule ndani, ataizaa ndani ya nafsi.
Itakuya mule ndani ya nafsi, ndani ya hii sehemu yenye tuliita usia. Ndio utakuta ndani ya ile usia yule Roho Mtakatifu mwenye amekwisha kunenepa umu na mambo yote na yote tulimpatia, anakuja kuzalia matunda ndani ya nafsi. Ndio nakuta mule munafsi munaingia kitu kinaitwa upendo, munaingia kitu kinaitwa furaha, munaingia kitu kinaitwa amani, munaingia kitu kinaitwa uvumilivu, munaingia kitu kinaitwa msamaha, munaingia kitu ile yote tunaita matunda ya Roho inakuya kuzalika mule juu Roho tulimulisha, tulimnenepesha, alipata yote ambayo inafaa, anakuya mule. Sana kuya mule ndio anakia sasa kugombanisha ile yote tulikuwa nayo, chuki, mabuchafu, manini manini, njo inakuya kuingala ile matunda ya Roho inakia kuzalika mule ndani ya ile nafsi. Na kisha itatokea nje namuna gani? Wakati nazalika mule inaonekana, ndio maana zile flesh nilitia pale yulu, itakia sasa onekana katika mili yetu. Wakati ule matunda yule Roho anazama nekaa matunda yake nazaa ndani mwetu, utakuta hata hii mwili hii utakuwa nasikia hata kuikala kusikia maneno yenyewe ya buchafu, unasikia bona hapa haiko tena, sisikie kinanijenga bimuko mnazungumuza, na unasikia anatoka naenda juu Roho anisha zaa matunda ndani yetu. Unasikia mkinywa mtoke tena kitu kichafu, uko nasikia buzito puisque Roho amezaa matunda. Sasa ile matunda ndio iko na jimanifester au travers mwili wetu. Tunafuatana wa Kristo, ni vile Roho ndani mwetu anatumika. Amen. Acha tusikule muda pale, kuna mafundisho ambayo inaweza endelea, lakini nisimamie kwanza pale kuonesha sasa yule Roho kama vile nimesema, hakuya kutumika kungufu, hakuya kujiimposer, hapana. Acha nikuelezee. Sasa yenyewe tunampokea Kristo vile nilisema, anakuya anazama ndani mwetu na kisha tunampatia vyote ambavyo vinafaa, anazaa matunda na ile matunda inaanza kujizirika huku nje, na ndio tunafanya kwa watakaso ama watakatifu siku kwa siku. Lakini mkumbuke sasa ya kwamba habikuye juu yeye alikia jiimpose. Tunafatana? Roho Mtakatifu nilikompare feu rouge iko sa vile unaona kisi feu, tunaone masinyo mapano de signalisation namuna zinatumikaka. Panneau de signalisation ukifika pale kunakuwa rouge, iko sawa banaambia dereva, banaambia weye hapo usipite, si ndio? Kama ni vert banakwambia unaweza pita baba, na kama ni orange banasema hatari, ngoya. Nafungula parenthèse kidogo, bamotare vetu hapo wanawazaka haiko bamotare tuna bashofere wengine. Sa orange na waka manake pita mbio, pita mbio, kimbia kimbia. Orange haiko pita mbio pita mbio, ni kusema hatari inataka kui ujihadhari. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni code routière inakwambia vile. Ndio nakutaka pita mbio, huyu anakia pita mbio pita mbio, pufu mnakia mnagongana. Lakini nitafuta kurudilia kusema na kitu nililetea picha hii ni kwamba wakati feu rouge iko inatumika pale, inakuonesha tu hatari hii, usipite hapa. Hatari iko kule mbele, orange hii wala vert, pita. Inaishia pale. Lakini attention, haitakuya mgari yako kukanyaka frein. Tunafuatana? Inajilimite kukuonesha nina nyamanza. Ukitaka endelea, utafika. Kama ilikuwa vert, kama ilikuwa rouge, ilikuwa orange, ukitaka bwana uendelee, hakika utakuta kule ni kulako wewe peke. Ni vile Roho Mtakatifu anatumika, hata kuimpose. Hajiimpose, anakuonesha kama hiki ni kibaya. Hapo unafikia njia mbaya, kwa unafikia kwa hii panto, unafikia kwenye mubaya, lakini hata kuya kukuimpose. Tunafatana wa Kristo. Roho Mtakatifu hata kia kukukamata kungufu aseme usifanye hiki na hiki. Yeye atakuonesha tu. Na ukweli ni kwamba kila yule ambaye anakuwa mtu wa Mungu hatuingiaki madebetize na atusikie muroho kwanza, tunasikia Hii betize binakatala. Wakristo, kuko mwalishaka tubia kuanguka akasikia ile, au mbele ya kuanguka unasikia kitu kiko kina, mimi nishaka pitia ile hali, unasikia kitu kinakatala kinakatala, yule ni roho. Lakini itafika wakati yenyewe anakuacha uendelee kufanya venye unapenda.
Nikusema Roho Mtakatifu anatumika kama feu rouge, hawezi kutulazimisha lolote lile. Acha nibambie wapendwa, sasa wakati ambapo tunampokea yule Roho na tunamwacha anenepe na atumike ndani mwetu, kitu kia maana sana nitafuta kugusia pale, tunakuwa na faida sana kuachilia yule Roho afanye vile na kumtii. Unajua tunakuwa na faida mbili kama siku za mingi, lakini zaidi nilisulinye ni kwamba wakati tunaongozwa na Roho, wakati tunakubali ile maagizo ya Roho, instructions za Roho, kwetu hakuna hukumu kwanza. Sawa? Hakuna hukumu. Na ya pili, wakati tunakubali kutembea na kuongozwa na yule Roho, tunakuwa na ile inaitwa chapa ya Kristo. Sawa? Tunakuwa na ile inaitwa mfrancais ama mkiswahili uzima tele. Pale tusikie mzuri ngwanda bafasiria maana ya ile. Biblia inatuambia ya kwamba aseme Yesu alikuya ili atupatie uzima tele. Sawa? Uzima tele mfrancais banitaka nini wana? Nakumbuka? Le salut, plein salut. Sawa? Ha? Api atupatie uzima tele. Tawapatia mfano. Wakati Kristo Roho Mtakatifu anakuya, anatujaza, anatutia nguvu, anatupaka mafuta ili tuhudumie, lakini vile vile anatusele, anatutia ndani muhuri ya Kristo. Na ile muhuri ya Kristo wa Kristo ndio kitu tutafute, ile chapa ya Kristo. Sasa vile nilibambia wakati chapa, unajua maana ya chapa ama muhuri? Nilifurahia ndugu Rocher mardi passé alitufundisha hapa juu ya muhuri. Chapa ama muhuri inamaanisha nini? Inamaanisha propriété privée. Aseme hii kitu ni kia mtu fulani, hakiko kiangu tena. Apare babandi ndio unasikia anakuta hapa kwamba hapa ni kwa megabyte, lakini anakia chezea yako bila ruhusa ya megabyte. Lakini kila mwenyewe anajiheshimia, anajua hapa kuko chapa, manake hapa ni kwa Ogi. Sawa? Na hakuna kitu tutachezea pale. Kitu ndabambia ya kwamba ingawaje shetani, sawa, ingawaje ibilisi ama ulimwengu wa giza inakuwa na kiburi, lakini inajua chapa ya Yesu. Tunafuatana? Makati anakuona ako chapa ya Yesu, anasema hapa siwezi sogea, haiko kwangu hapa. Iko inutile. Hiyo yote tunakuwa tunasema Yesu nichunge, mchunge vitu yangu, chunga watoto yangu, fanya we tafuta tu chapa ya Yesu. Wakati shetani ataona tu simuulize balozi bangikuwa biko hapa meabana courage ya kutushuhudia. Lakini benye banaokoka ama yafataka ushuhuda ya balozi, banakwambia sema kuko fasi kwenye banafikaka banaona hapa kuko chapa. Unasikia? Banenda meme mbali kwambia hata maiti ya benye balitiwa muhuri ya Kristo asimi banashindwa kuichezea ndani. Kumbe mali yako, batoto yako, nyumba yako, we peke jitie yako chapa ya Yesu. Paulo anasema nini? Aseme mtu asinichezeshe tena na mtu asinitaabishe. Nimekwisha kufanya nini? Aseme je porte la marque de Jésus. Nimetiwa chapa yake Yesu. Iwe kitu gani, iwe njala, iwe conjoncture, iwe usinisumbue, mimi na porte marque de Jésus. Wakati ambapo tunatiwa chapa ya Kristo, kunakuwa faida katika maisha yetu. Tulio wengi tunaregea, tunafanya miaka kama Wakristo, lakini tunasahau kukubali Roho Mtakatifu afanye kazi ndani mwetu, atutia kwele muhuri ya Kristo ambaye muovu hawezi pata mlango, hatapata njia na hawezi chezea hata kitu yetu moya. Chapa ya Kristo. Sijue ujumbe wetu wa leo ilikuwa inasimamia sana kujua ya kwamba Roho Mtakatifu ndani mwetu kazi yake ndiyo ile. Wakati ambapo tumempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, lakini wakati bado hatujui ya kwamba katika kumpokea Kristo alikuja akafanya kikao, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ndani mwetu. Ilitubidi tumwache anenepe, sawa, ndani mwetu, akuwe, tumwedifie, tumkomalishe, Azae matunda, afikie kututia kwa ile chapa ya kuelewa ya kwamba kitu kisikutaabishake tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasikia seme benye balikombolewa, benye biko na Kristo, biko na nini, hata situation ikuwe compliquée namuna gani, unasikia yeye iko yake kimya, iko serein. Pourquoi? Parce que anajua kama je ne m'appartiens plus. Hii kitu itatatanua, itasumbua, itafanya, itasumbua benye habana ako muhuri, benye habana ako chapa. Mais moi j'appartiens à Christ. Mimi nakuwa mali ya Kristo. Wapendwa, ujumbe yetu kwa leo ni kwamba tutafute na bidii kufanya nini? Kutii wako chapa ya Kristo. Roho Mtakatifu iko tayari, iko pale, lakini hatulazimishi, anangojea tu shie tufanye pare yetu ya responsabilité na tutapewa ile yote. Napenda Biblia inatuambia sema ndani ya Kristo tumepata baraka zote. Unajua Bakristo wengi yake mwele maditai kuelewa maana ya kile kyote. Baraka zote, zote tena zote. Yote yale kulingana na nini? Na ile utajiri tunapata katika kukubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, katika kukubali Utatu Mtakatifu kuja kufanya kikao ndani mwetu, na katika kuachilia Roho Mtakatifu peke yake aendelee kufanya ndani mwetu. Hiyo ndio ilikuwa neno ambao Wakristo nitafuta tukumbushane ya kwamba tutafute kwa bidii, tujazwe na Roho, tubatizwe na Roho, tutafute kwa bidii kuwa na chapa ya Kristo ndani mwetu. Bwana abariki neno lake. Amen.
Amen, amen. Amen.
Mioyo iliyo baridi
Inataka moto wako yayo,
juu hitaji zote tutajazwa tukipata moto wako ndani yetu.
azwa Oh, siwezi,
Siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani,
Lakini naomba Mungu
lakini omba Mungu
washa moto
washa moto
ndani yangu,
washa moto. Tuimbe tukisimama sasa. Bwana washe moto ndani yetu. Kipindi ya ine, naomba moto juu yangu.
Naomba moto juu yangu ili nihudumu huku kwa upendo.
E Baba, washa moto ndani ya mioyo yetu. Mioyo iliyo baridi inahitaji moto wako, kama ulivyofanya pale Yerusalemu.
Siku ya Pentekote wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Nasi ndiyo maombi yetu leo, utujaze Roho Mtakatifu hata tutembee katika mapenzi yako, tutembee katika uoga wako, tuone ukuu wako. Oh, asante kwa ujumbe wa leo, asante kwa kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. E Roho, tufundishe kutembea gisi utakavyo. E Roho, tufundishe kunena yaliyo mema, utufundishe kupenda ndugu, utufundishe kuishi amani, upendo kati yetu, hata watu wa dunia watangaze kweli Roho amebadilisha maisha yetu. Tunabariki kila mmoja aliyesikia mafundisho ya leo. Ndani ya jamaa zetu Roho Mtakatifu atende kazi. Ndani ya kazi zetu Roho Mtakatifu atende kazi. Popote tunapopita Roho Mtakatifu atende kazi. Chapa yako ionekane juu yetu, hata adui atuogope, shetani akimbie mbali, maana moto wako ni ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo tushangilie neno la Bwana. Asante, jina la Bwana libarikiwe.